Mdude Nyagali ameonekana kuwa na wasiwasi sana kwa kitu ambacho kinaweza kwenda kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kupitia Twitter, Mdude Nyagali ameshare hiyo hapo picha ambayo ni kipande cha gazeti la Mwananchi, na kimsingi hii ni taarifa iliyotolewa leo, inamaanisha gazeti la leo tarehe 26. Kichwa kimeandikwa Chadema ya waita wanaotaka ubunge. Pale chini wameandikwa wamo pia wanaotaka udiwani na waliogombea 2020. Vikao kufanyika da, hofu ya makada kutimkia vyama vingine ya tanda. Mnyika ajibu mapigo ya msajili sakata la Mchome. Sasa kutokana na hiyo taarifa, Mdude ameandika kwa hiyo kuna watu wanataka ubunge na udiwani wakati tunadai reforms kwenye katiba, sheria na muundo wa tume. Hawa wanaowaza ubunge kwa nini wasiweke nguvu kwenye no reform no election kwanza? Watu wa aina hii wana utofauti gani na wale COVID-19? Tafadhali Chadema msije kubadili gia angani kwa kushiriki uchaguzi na tume hii, mtatupoteza wengi, maana tutakaa pembeni na kubakia wanaharakati huru bila vyama. Sasa ni maneno kidogo ambayo sio mazuri, kwa sababu anaweza akawa mwanaharakati tu na asiwe tena na chama chochote kile kwa wale ambao watabadili gia angani. Sasa nisiwe mwingi wa maneno, ngoja nione watu wengine wanasema nini kufuatia mtazamo wake. Mmoja kati ya wadau ameandika, kwani Chadema ni chama cha kiharakati au cha siasa? Na kama ni cha siasa, kazi yake ni nini? Mdude akaja akajibu, sasa baba yako alikuwa analipa ada ya nini kama masomo haya yanafundishwa tangu shule ya msingi na bado uelewi na unakuja kuuliza hapa? Mdau akaja kumjibu tena Mdude, wewe unapendeza kuwa mwanaharakati sio mwanasiasa. Kwenye siasa inahitaji watu wavumilivu. Mtu mwingine akaja akamjibu pale, jamaa alianzisha mjadala hapo. Wavumilivu wakisubiri kwenye maamuzi walete reforms na katiba, labda wasubiri hadi Yesu arudi kama alivyosema Wasira. Hiyo ni comment hapo ya kwanza ambayo imezua mjadala. Mtu mwingine ameandika, kwa vyovyote vile Chadema itapoteza makamanda wake, aidha wakishiriki au wasiposhiriki, kwani tayari kuna mkanganyiko juu ya no reforms no election. Ili Chadema ifanikiwe lazima wakubali kupoteza baadhi na kubaki kusimamia msimamo huu. Mtu mwingine ameandika, suseni uchaguzi, ACT Wazalendo kiwe chama kikuu cha upinzani. Mtu mwingine ameandika, kama attention, ufafanuzi haraka, huu ni mto wa nyika uthibitiwe. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika, mpo karibu na viongozi ila badala mtafute ukweli ili mje kukataa haya makaratasi kutokana na wafuasi mlionao nyie, mnaongeza tena mkanganyiko. Hivi Lissu na uongozi uliopo unaona ni wa kukubali huu uchafu? Mtu mwingine ameandika, wewe hivi akili zako umeshikiwa na mtu mwingine au wenzako wanatafuta mass popularity ili watakapotokea rasmi tusiwe na usumbufu. Wewe unajiuliza watu wanataka ubunge, do you think wanataka wachumba mle? Mtu mwingine ameandika, we bro, sio wa kuuliza maswali kama haya, humu unaleta taharuki kwa wanachama wa kawaida. Yaani kwa unavyoona Lissu yuko serious kiasi cha kutolala usiku, bado unaleta taharuki, acha mara moja. Mtu mwingine ameandika, kamanda, mimi naona kupambania reforms while kuendelea kupanga safu za kugombea ni vyema iwapo reforms zitafanyika kabla ya uchaguzi. Tayari chama kinakuwa tayari na watu ambao wameshajua, wameshachujwa kwenye nafasi tajwa na hawatatangazwa kabla. No reforms no election ipo pale pale. Mtu mwingine ameandika, kama tukishindwa kusimamia no reforms no election itakuwa ni kushindwa kusimamia kile tunachokisema kwa umma kinachofanywa na serikali ya sasa katika uchaguzi. Katika chaguzi zote zilizopita tusimamie tulichokiamua na kuamini kwa ajili ya Watanzania, isije kuwa kama ukuta. Mtu mwingine ameandika, inavyoonekana huu msimamo umeshaleta mpasuko ndani ya chama. Mtu mwingine ameandika, unasubiri mvua inyeshe ndo ukalime shamba, reforms lazima ziwakute mmejiandaa. Mtu mwingine ameandika, wanataka urais je, au urais una mwenyewe? Huyu jamaa bana. Mtu mwingine ameandika, huu ubunge wataupateje ikiwa hakuna no reforms? Waende machinjioni, hao ni mashetani, waende huko wanakogawaga ubunge wa damu.
Mtu mwingine ameandika COVID-19 wataongezeka kwa kasi sana. Mtu mwingine ameandika wenye uelewa wameshaona kuwa hamtoboi. Mtu mwingine ameandika usihofu, CCM wanaanza kurubuni baadhi ili kusaliti movement ya no reforms no election. Mtu mwingine ameandika do you trust the source? Mtu mwingine ameandika hilo gazeti lipuuzwe. Mtu mwingine ameandika pale hakuna ukweli hapa kaka, ni propaganda tu. Kimsingi hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe ambao Mdude Nyagali ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter na akitishia unaweza kusema hivyo kuondoka Chadema na kubaki kuwa mwanaharakati tu huru bila chama chochote, kutokana na hichi ambacho kimeandikwa na gazeti la Mwananchi kwamba Chadema yawaita wanaotaka ubunge. Alafu pale ikiwa imesindikizwa na picha ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu akiwa na wapa watu mkono, namna hiyo akiwa na tabasamu bashasha kabisa. Nini maoni yako kufuatia msimamo wa Mdude ambao ameutangaza rasmi? Kwa hiyo kusiwe na taharuki hapo baadaye akija kubakia tu mwanaharakati bila chama chochote kwa sababu ameshaweka nia hapo. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako? Tumechangamka.